Kila juma sasa limeonekana kuwa desturi kwa wanafunzi katika shule kadhaa kuzua fujo kisha kuteketeza baadhi ya vyumba katika shule zao kama vile mabweni, afisi na madarasa. Wizara ya Elimu ikiarifu kwamba visa hivyo vimefikia shule 68, cha hivi majuzi kikiwa katika shule ya upili ya Kiambogo ambapo wanafunzi 19 wamekamatwa. Waziri Matiang'i akikashifiwa na maseneta kwamba sera zake zinachochea utovu wa nidhamu shuleni na kupelekea hali ilivyo.
Could you explain why you are sneaking into institutions in an era where we have got time-tested structure of administration?
Our children are in schools. The teaching and learning happens in schools. It would be the most ridiculous thing for any minister of education not to go to a school, because what would I be doing?
Wizara ya Elimu kwa ushirikiano na ile ya masuala ya usalama ikiafikia kubuni jopo la watu sita, wajibu wake ukiwa kuangazia mapendekezo ya jopo za hapo awali kuhusiana na suala la fujo shuleni, kuangazia viwango vya utekelezaji wa mapendekezo hayo na hivyo kutafuta mbinu ya kutekeleza yaliyosalia. Kamati hiyo pia imetakiwa kukagua kanuni na mifumo ya usalama shuleni na kutoa mapendekezo kuhusu jinsi ya kuboresha mifumo hiyo pamoja na nidhamu baina ya wanafunzi. Duru za kuaminika zikiarifu kwamba Wizara ya Elimu inashikilia kuwa baadhi ya walimu wamechochea mizozo hiyo kutokana na kubadilishwa kwa kalenda ya mitihani ambao unalenga kukabiliana na wizi katika mitihani ya kitaifa. Kuanzia mwaka huu, wanafunzi wa kidato cha 4 watasalia shuleni kufanya mitihani, wageni wasikaribishwe, nao walimu wakuu wakitakiwa kuwajibikia makosa yoyote yatakayotokea wakati wa mitihani katika shule zao.
Particularly in Kisii County, which we have to be very honest about, is that there is a lot of external interference in the schools, because the county, sub-county and extra-county schools they seem to be having a common pattern of a problem. There is a clan argument pitting a principal and deputy principal and so on.
Na basi ikiwa serikali inafahamu fika chanzo cha matukio kama haya katika shule za upili, macho yote yataangazia kuona ni hatua gani itaweza kuchukuliwa kuhakikisha kwamba matukio kama haya hayafanyiki tena katika shule za upili. Sam Gituku, Citizen Nipashe, Nairobi.